Ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Wapenzi watazamaji wa Mtoro Online TV, leo tumetinga maeneo ya Magomeni Mikumi katika msikiti mkongwe unaofahamika ndani ya Tanzania yetu, nao si mwingine ni msikiti wa Kichangani. Msikiti huu umepata kuongozwa na maimamu wengi, maimamu wa taaluma, maimamu wengi nyuma yake. Kati ya maimamu hao, Imam Walid Al-Had ni mmoja wao. Mpaka hii leo ni imamu mkuu wa Masjid Kichangani. Lakini jana kwa neema na kwa baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuteuliwa kuwa shekhe wa mkoa. Baada ya kutenguliwa Sheikh Alhad Musa Salum, amepewa uongozi Sheikh Walid. Tutaongea na baadhi ya waumini ambao tumejumuika kwa pamoja leo kuipata Ijumaa hapa, tuweze kuwasikia nini wanatuambia na nini wanatarajia kutoka kwa Sheikh Walid baada ya kumfahamu kwa muda mrefu akiwaongoza katika msikiti wa Kichangani. Aisha Kibwana ndio langu jina anayewaongozea hapa. Naam, tayari tumekwishampata mwenzetu, Muislamu mwenzetu ambaye naye pia kabahatika kuipata Ijumaa ya leo ndani ya msikiti wa Mchangani. Asalamu alaykum ndugu yangu.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Maimuna Hamisi Ramadhani Mwalukuta.
Ukhti Maimuna, wewe ni mkazi wa hapa Magomeni Mikumi.
Naam.
Umepata taarifa ya kuwa Sheikh Walid ambaye ndio imamu mkuu wa Masjid Mchangani amepata bahati ya kuteuliwa kuwa shekhe wa mkoa?
Naam, nimeangalia katika mtandao kwenye simu ndo nimeanza kupata taarifa hizo kupitia simu, baadaye nikaja kusikiliza katika vyombo vya habari.
Baada ya kusikia taarifa hizo wewe umezipokeaje?
Kwa kweli nimezipokea kwa furaha kubwa sana, kwa sababu mwenyewe nimewahi kufanya kazi hapa Masjidi Kichangani, namfahamu kiasi Sheikh Walidi ni imamu, alikuwa imamu wetu mzuri sana, umeona. Kwa hiyo alikuwa anatuongoza vizuri sana.
Labda kwa kuwa yeye amekushia kuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, mnatarajia nini kutoka kwake?
Tunatarajia mambo mazuri tukishirikiana na sisi waumini katika dini ya Kiislamu, kwa sababu yeye mwenyewe kama yeye hawezi kujiongoza yeye kama yeye, lakini kama na sisi watu wa chini tukimpa ushirikiano uliokuwa thabiti, nadhani atatenda mambo yake katika kadri Mwenyezi Mungu alivyomjalia.
Mashaallah, nashukuru sana Ukhti Maimuna.
Haya, asante sana, kazi njema.
Asante.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Adam Hamis Rashid maarufu Adam Maspika, ni mfungaji wa spika katika hadhara nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Dar es Salaam na nje ya jiji la Dar es Salaam, Tanzania nzima kwa ujumla.
Umepokeaje uteuzi wa Sheikh Walidi?
Uteuzi wa shekhe wetu Sheikh Walidi Alhadi, imamu mkuu wa msikiti wa hapa Kichangani, tumeupokea uteuzi wake uliofanywa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Tunamshukuru Allah juu ya yote yaliyotokea na huu uchaguzi uliotokea, uteuzi wake. Basi tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongoze katika yale yaliyokuwa ya kheri inshallah.
La ziada lolote?
La ziada hamna, kikubwa ni kumuombea Mungu ili aweze kumuongoza katika yale ya haki, katika kupeleka mbele Uislamu na baraza letu la Tanzania chini ya mufti wetu Sheikh Abubakar bin Ali Zuberi, waupeleke mbele Uislamu inshallah.
Naam, tunaye ndugu yetu mwingine. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Hajati Tatu.
Mashaallah, Hajat Tatu.
Ndiyo.
Hajat Tatu, umesikia taarifa za uteuzi wa shekhe wa Kichangani hapa?
Hakika nimezipata taarifa hizo na kwangu mimi binafsi wallahi walhamdu nimefurahi sana.
Ikiwa kama wewe ni mkazi wa hapa Magomeni Mikumi.
Mimi nikiwa mkazi wa Kigamboni Geza Ulole, lakini nimekulia Magomeni na pia shehe ni kijana wangu.
Mashallah. Ndio.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu amzidishe, amfikishe kilele cha juu katika dunia na huko ahera ampe atakapotaka yeye Mwenyezi Mungu inshallah.
Amin, amin.
Inshallah.
Ikiwa kama yeye ameshapata uongozi wa namna hiyo kuwa shekhe wa mkoa, na leo katika hotuba aliyokuwa anatolea hakusema chochote zaidi tu ya kuwaombea dua Waislamu, we hili unalichukuliaje?
Hili Nalichukulia kama kawaida kwa sababu Waislamu hatutakiwi kuwa na sifa sana, tunatakiwa kufanya vitendo vitakavyomridhisha Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa. Mashallah.
Kwa hiyo alichosema ni sahihi kabisa.
Sawa.
Inshallah na sisi tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amfikishe mbali, amlinde na husda za watu, husda za viumbe wengine Mwenyezi Mungu ambao yeye anawajua, na kila husda yenye kumwelekea Mwenyezi Mungu aisimamishe huko pembeni. Kijana yetu asimame katika imani yake na atufanyie mambo mazuri ambayo tunayataraji kutoka kwake inshallah.
Inshallah, amin ya rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Ustadhi Chambuso Rajab Ramadhan Chambuso. Mimi ni mkazi wa Magomeni Kagera. Tunashukuru na tumefurahi na tumepokea uteuzi wa Mufti kwa kumchagua Sheikh Walid Alhadi kuwa Sheikh wa mkoa. Walile alhamdu, kwa sisi wakazi wa Magomeni, wakazi wa Dar es Salaam, tumeona ni mtu ambaye anatufaa na ni mtu ambaye anastahiki kuwa katika nafasi hiyo, na kikubwa zaidi kama alivyozungumza mwenyewe shekhe ni kumwombea dua. Kwa sisi tunamwombea dua katika kutekeleza wajibu wake, Allah ampe uadilifu aweze kutekeleza na aweze kufaulu katika hili. Na ni shekhe ambaye kusema kweli anastahiki kwa sababu nyingi tu katika uongozi ambao ameongoza katika nafasi mbalimbali, hususan katika msikiti wetu hapa Kichangani, na ni mtu ambaye anakwenda kulingana na matukio na haswa katika kipindi hichi changamoto nyingi ambazo ulimwengu unazikumba, yeye amekuwa ni mtu ambaye anatoa suluhisho la matatizo mbalimbali katika jamii yetu. Kwa nafasi ambayo ameteuliwa na Mufti, tunaamini inshallah biidhnillah atakuwa ni msaada mkubwa kwa jamii ya Waislamu katika mkoa wa Dar es Salaam. Asante.
Naam, bado tuko hapa Masjid Kichangani na bado naongea na kina mama upande huu wa wanawake, na hapa tunaye ndugu yetu mwingine. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Rashida Waziri.
Ukhti Rashida, ikiwa wewe ni mu'min na je, wewe ni mkazi wa hapa?
Mimi mkazi wa Kimara.
Mashallah, mkazi wa Kimara, lakini ukaona Ijumaa ya leo uweze kufika hapa Magomeni.
Ndio, wanakuja mara nyingi hasa kipindi kile cha mwezi wa Ramadhani ile Lailatul Qadr.
Mashallah.
Ehe, wanampenda sana shehe wetu. Sasa leo niliposikia tu amekuwa mkuu nani shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, nikasema ngoja tu niende kwanza nikapate na dua zake nimuombee pia na yeye.
Ndio. Sawa sawa.
Nimefurahi sana mashallah, Mwenyezi Mungu amuendeleze, amlinde ya Rabbi.
Kwa hiyo umelipokea kwa bashasha kubwa sana kuwa yeye ni shekhe wa mkoa.
Yaani mno. Yaani sana nimepokea kwa bashasha sana na kiasi kwamba nikasema leo lazima nikaswali huko, leo si swali Kimara, nitaenda kuswali Magomeni.
Mashallah. Kwa hiyo unawaambia nini wanawake wa Magomeni Mikumi, japo wewe ni mkazi wa Kimara, kuhusiana na uteuzi huu wa Sheikh Walidi kuwa shekhe wa mkoa?
Mimi naambia wanawake wa Magomeni, yaani kwanza sina cha kuwaambia sana, asilimia kubwa tumefurahi kwa sababu ni wengi huwa naswali nao hapa hapa, hasa hasa mwezi wa Ramadhani, hata Ijumaa nyingine wanakuja na swala nyingine.
Ndio.
Wamefurahi, tumefurahi kwa ujumla. Tuendelee kumwombea shehe wetu.
Basi mimi nashukuru sana na nafurahika sana kukutana nawe siku hii hapa ya leo.
Amina, amina.
Okay, asante.
Alhamdulillah.
Naitwa Omari Haruna Hamisi, mimi ni mkazi wa Manzese. Mimi bwana, kwa kweli nikizungumzia kuteuliwa kwa Sheikh Walid Alhadi kuwa shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, mimi kwangu mimi nimepokea kwa furaha uteuzi huu. Kwanza ni mtu ambaye katika elimu yake anatosha na anafiti. Shehe asiyekuwa na majungu, shehe mtu wa watu, na imani kabisa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama alivyosema yeye shehe, tumuombee dua katika nafasi aliyokuwa nayo. Sina shaka na uwezo kuongoza na elimu yake. Walidi anafiti. Walidi ni shekhe wa maajabu ya kizazi hichi. Shehe asiyekuwa na wapambe, shehe unamfikia muda wote kwa mtu yote, rafiki wa kila mtu. Basi kwetu sisi waumini wa msikiti wa Kichangani ni furaha. Mwenyezi Mungu inshallah amzidishie umri mrefu, amzidishie baraka, amzidishie kila la heri katika uongozi wake. Sina shaka tumefurahi na atatutendea haki nafasi aliyopewa. Mwenyezi Mungu amsamee wepesi katika mambo yake na familia yake, amuongoze inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ramadhani Mwendapole, ni muumini wa Kiislamu, naswali katika msikiti wa Kichangani.
Kiukweli tunashukuru Baraza la Ulamaa, tunamshukuru Mufti Mkuu wa Tanzania kwa kuweza kumteua ndugu yetu shekhe wetu Shekhe Walid Alhadi kuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Kiukweli anastahili na tunasema alichelewa, lakini Mwenyezi Mungu ana makusudi yake kwa muda muhafaka. Tunamtakia kila la kheri, akatendee kazi njema katika dini yetu ya Kiislamu, iende mbele dini yetu. Alhamdulillah, nashukuru. Asante sana.
Takbir! Mjomba, subiri pale nakuja kidogo. Inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakuomba Mwenyezi Mungu umnyooshe katika kazi yake, umpe baraka katika kazi yake. Nasi tunatoa pongezi, shukurani kwa kuomba wewe Mwenyezi Mungu muongoze vizuri katika kazi hii aliyopata, kazi kubwa, kazi kubwa, kazi ina macho mengi, kazi ngumu, lakini kwako wewe Mwenyezi Mungu tunakuomba umfanyie kazi hii wenye pesi kwake yeye, na Waislamu wote tunamwangalia yeye. Na kwa niaba ya familia tunazungumza, tunamwombea dua. Mimi ni mjomba wake, alhamdulillah, wengi wananifahamu na nazidi kujitambulisha. Kwa hiyo tuomba dua hii kwa niaba ya familia, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri katika kazi yake hii mpya aliyopata. Naitwa Maulid Mshabu Makarani.
Ni mkazi wa hapa Magomeni?
Amina ka Chamazi. Ni mkazi wa Chamazi. Kwa hiyo kwa niaba ya watu wa Chamazi pia tunamwomba kila la kheri, Waislamu wa Chamazi tunamwomba kila la kheri inshallah.
Wewe ni mkazi wa hapa au vipi, unakalia wapi na umepokea vipi taarifa hizi za Sheikh Walidi kuwa shekhe wa mkoa?
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Ada Hassan Said, nakaa Mwembe Chai. Mimi ni muumini wa msikiti huu sio chini ya miaka 20. Nimeishi na shehe wangu kwa rehema zake na utukufu wake na uongozi wake bora. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuteuliwa kuwa shehe mkuu, kwa kuteuliwa kuwa shehe wa mkoa. Kwa raha na furaha tunashindwa hata jinsi ya kusema. Furaha zimetuzidi moyoni, tumefarajika sana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amuongoze mvema, amnusuru mabaya, amnusuru na fitina za dunia, amuongozee, ampe rehma, amtukuze, amnusuru, ampe, amzidishie. Licha hiyo hata awe ya Rasulullah.
Naam, kama mnavyoona wakina mama wa Masjid Kichangani na mama yetu ndo huyo hapo akizungumza kwa bashasha, kwa furaha mpaka amepatwa na kigugumizi. Hiyo yote ni furaha ya Sheikh Walidi kuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tunaye mwanamama mwingine, karibu.
Asante.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina naitwa Mwamini Saidi Omari, muumini mkuu wa Kichangani. Kwa kweli nimefarajika sana shehe wetu kuteuliwa kuwa shehe mkuu wa Dar es Salaam. Tumefarajika sana kwa kweli, kwa Waislamu kwa ujumla, hususani wana Kichangani. Kwa kweli sisi hatuna cha kuzungumza isipokuwa tunamwombea kila laheri, Mwenyezi Mungu amsimamie, amuondolee kila shari, amuongoze. Hamna mkamilifu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam. Mashaallah.
Kabla hujaachia hii mic, hapa nyuma nilisikia anasema hivi ni Sheikh Walid na ni kiongozi mzuri, kwa miaka kadhaa ameweza kuwaongoza kwa vyema kabisa. Lakini sasa kashapata uongozi mwingine wa juu zaidi kuwa shekhe wa mkoa. Hivi unatarajia nini kutoka kwake? Ni bado ataendelea kuwa mtu mpenda haki kama hivi alivyokuwa, au uongozi unaweza ukambadilisha?
Kwa kweli mimi siwezi kuongea sana kulijibia hilo swala, lakini naamini inshallah, na ndio maana tumetanguliza na mwenyewe ameomba aombee dua. Unaona, manake binadamu hamna mkamilifu, lakini kwa imani tunategemea Waridi atakuwa kama yule Waridi.
Umenielewa? Tunanukuu maneno aliyosema Sheikh Kundecha. Qur'ani ndio ile ile, isipokuwa hapa kilichozidi macho tu. Umenielewa? Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atamuondolea.
Na atamnusuru.
Atamnusuru na naamini atasimama katika haki.
Atamuongoza katika
Sina la kuongea kwa kweli. Nina raha na furaha, nasikia kutoka machozi.
Asante.
Mashallah. Hiyo ndo furaha walionayo wakina mama wa Masjid Kichangani juu ya uteuzi wa Shekhe Walid ambaye alikuwa ni imamu mkuu wa Masjid Kichangani, lakini pia sasa amepata cheo cha kuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Bado wanaendelea kutarajia na bado wanaendelea kumwombea dua nyingi nyingi azidi wema aliyokuwa nao uziri maradufu. Naona ulikuwa hadhiri kabisa mtazamaji wa Mtoro Online TV kuangalia yote yaliyojiri hapa ndani ya msikiti wa Kichangani. Mimi Aisha wa Kibwana sina la zaidi, nyuma ya kamera naye Al-Akh Jafari. Mtoro team leo imeweza kutinga hapa ndani ya Magomeni Mikumi katika msikiti mkongwe wa Kichangani. Aisha Kibwana nakwambia maasalam.
Hii ni Mtoro TV.